Tumeweza kulilia wana Trans Nzoia, lakini tungali tumejiona ya kwamba tumejidemean kuona ya kwamba tunaiweka kwa nyumba ni kama showroom ambaye tunaweka tu magari. Vifaa hivyo haijafanya kazi na haijakuwa tayari kupeanwa kwa ajili, sio kwa makosa. Wale experts wanaostahilika kusema kule nje kuna shida ni watu ambaye hawajui kazi yao katika idara ya afya. Maana huwezi kuletewa vifaa kwa ajili ya wananchi na uende kufungia kwa store. So kufika sasa hivi lalama zetu ni kwamba PPEs katika wafanyikazi wote wa hospitali kutoka kwa dispensary mpaka kwa hospitali kuu hatuna chochote ambaye ipo. Maana kilicho kule ni mtu kuosha barakoa yake moja aliyopewa tangu tukianza ugonjwa mwezi wa pili. So hiyo ni kusema hapa hatuko tayari hata kusaidia, hata licha wahisani wamejaribu kutulilia, sisi wenyewe hatujaona kuona kama wana Trans Nzoia wanastahilika kulindwa. Kinachotangulia kwetu ni kuona hii vifaa vikiwa katika store, ili wanapokuja kutuona kwamba wanatukagua, wanapiga picha wakionyesha. Lakini kwa kufikia wafanyikazi pamoja na mahospitali na jamii ya Trans Nzoia haijaweza kufika. Sisi tukiwa wafanyikazi hatujaweza kulindwa vifaa vilivyo kulingana na ile vifaa ambayo wahisani wameweza kuleta. Haswa tulipoletewa juzi na Equity Bank, imeleta imewekwa huko ng'ambo kwa hiyo referral. So nashindwa wagonjwa ndio nastahilika kutumia vifaa ama jumba tu ndio nastahilika kutumia hizo vifaa. So vimewekwa pale referral tangu zipokewe. Na hiyo ni kusema ni kweli hatuko tayari kupambana na hii ugonjwa. Kama unaweza kupewa dawa badala ya kumpa wagonjwa wa mese na wewe naweka kwa draw. So hiyo tungali na shida. Na hiyo ni ugonjwa yote imetokana na wale experts wangeweza kuadvise governor kwamba if you have received these equipment, let us distribute to sub-counties, to other facilities mpaka level ya chini, ili kule mashinani watu wote wakaweze kulindwa na serikali yao. Lakini kufika sasa hiyo nasema kweli bado.
Na tukielekea tu kutamatisha, nitarejea kwake Bwana Kefa kwa kifupi tu, turejee kuangazia kazi ya Kazi Mtaani, maanake kumekuwepo na lalama kwamba kufikia sasa vijana hawajaweza kulipa fedha zao, na juzi tulipomuuliza county commissioner akaweza kusema kwamba wengi wao unakuta kwamba vitambulisho ambavyo wameweza kurejista simu yao navyo ni vitambulisho vya wazazi wao, na imeleta changamoto hasa kuweza kufanya malipo kwa idara hiyo ya Kazi Mtaani. Sijui Bwana Kefa utazungumziaje swala hili? Je, labda unaona kwamba hilo ndio changamoto ama kuna changamoto ingine kwa serikali?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba kasi ambayo Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba ametenga shilingi bilioni 10 kuanzisha kazi ya vijana mitaani, wakaweka phase 1, wakaweka phase 2 ambayo inaendelea sasa, na kuna phase 3 ambayo tunaambiwa inakuja. Waliweka masharti na wakasema kwamba kama kijana hana kitambulisho atumie simu ya mamake ama babake ambaye amejiandikisha na amejisajili nayo, ili iweze kumsaidia yule kijana wakati wa malipo, wajue kwamba ni under age, because walikuwa wanasema vijana hawa wawe between 18 to 35. Lakini ukiangalia vijana wengi ambao wako hata 18, 19, hata 20, wengine wao hawana vitambulisho na wamesajili rununu zao hasa kupitia kwa vitambulisho vya wazazi ama jamii walio karibu. Wakati watu hawa walikuwa wanafanya usajili, unajua wakati wanasema kwamba huwezi kuwalipa hawa vijana kwa sababu huenda kuna utata wa usajili, waliwasajili kivipi? Kwa sababu maswali yalikuwa yanaulizwa kwamba hii namba ya simu napeana ni ya nani, na walikuwa napeana namba kama ni ya babake ni mamake, na wakasema ni ya baba ama ni ya mama, na wanapeana pia ID namba ya yule ambaye amejiandikisha pamoja naye. Inakuwaje wakati wa malipo sasa ndio utata utokee, na wakati wa registration hawako question hiyo ile details ambazo wao walikuwa wanaulizia? Mimi naona kwamba huenda serikali haina hela ambayo tunaongea hivi sasa, ingawa kutoka katika WHO na kutoka katika kimataifa taarifa zipo kwamba serikali imepatiwa shilingi bilioni 223 kupambana na COVID-19. Na tunapoongea hivi leo tumeona kwamba only around 53 billion ambazo zimetumika kupambana na janga la COVID-19. So 10 billion is a part of the hiyo pesa ambazo zimetoka international ili vijana waweze wasikae tu nyumbani, wasikae katika maisha ya uchochole na kupambana na COVID-19. Wakaona kwamba kuwe na program ambayo vijana watafanya kazi. Vijana wengi wamelia kwamba wameambiwa wafanye kazi wiki moja na unaenda kukaa nyumbani majuma mawili.
Wengine wamefanya majuma mawili wanakaa nyumbani hata mwezi mzima, na waliambiwa kwamba watafanya miezi 6. Je, ukiona hii wiki moja kwa mwezi na umekaa nyumbani wiki 3, itafikaje miezi 6? Itafika lini miezi 6? Hii tunaona kwamba hii program imeingiwa na makateli, wameteka nyara hii program ya kazi mitaani. Inaleta utata kwa vijana, kwa sababu hata sasa tunapoongea wengi hawajalipwa na wamefanya kazi. Hii ndio shida tuko nayo. Kama vile Wizara ya Afya imeshikwa mateka na wale makateli Nairobi, the same youth ambao wamepewa pesa, program hii pia imeshikwa mateka, na very soon utaona corruption of the highest order kwa hii kazi ya vijana mitaani. Mimi naona kwamba vijana ambao wamefanya kazi vile ambavyo alijisajili alipwe hivyo hivyo.
Asante sana Bwana Kiboi kwa kauli yako kuhusiana na swala hilo, manake pia wewe ni mwenyekiti wa wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Tukielekea tukimaliza,
Asante sana ndugu mtangazaji. Nataka kusema kazi mitaani ililetwa ni kwa ajili ya vijana ambayo wako mashuleni, wale wameweza kutoka katika nafasi na wameketi nyumbani wakiwa idle. Na hiyo tuliambiwa, tukaleta uhamasisho kwamba kila mtu yafaa ajulikane anatoka wapi. Hii ni vijana waliotambuliwa na wa nyumba kumi, machifu wao, mpaka ikafika kwa county commissioner akapewa list ikiwa confirmed, ndipo ikatumwa Nairobi. Leo ni ajabu ya kwamba mtu anasema yeye ajui, sijui atalipa namna gani kwa ajili ya hiyo. Tunajua ya kwamba all particulars that were obtained by the relevant officials ndio ile inatumika.
wanasema kwamba Bwana Kiboi, wanasema kwamba Safaricom ndio inalipa, sio county commission.
So kama Safaricom walipochukua, walichukua nini kutoka kwa county commissioner? Kwa maana vitu list ambayo ilitoka hapa ikaenda Nairobi ni list ambayo imetoka kwa county commissioner. Ni wajibu wa Safaricom ipeane hizo pesa kwa watu wanaohusika. Kama kunaye complaint mtu ata raise baadaye, lakini kwa sasa they have to pay for these poor people. Kwa maana mtu hawezi kukaa wiki moja, wiki ingine mwezi moja, na mpaka tangu ianze nafikiri hata hakuna watu wamelipwa. Maana ninasikia huko Shinyalu watu wanalia sijui wapi. So hawa ni watu ambaye hawako tayari kusaidia serikali yetu. Maana rais mwenyewe alikuwa na moyo wa kuweza kutetea vijana katika nchi yake ili kupunguza yule angalau umaskini ambaye imeweza kuwakumba. Lakini nafikiri kuna wachache ambaye wameweza kuteka nyara ili kuona ya kwamba sehemu ya ufanyikazi haiendelei jinsi ilivyo, ili wakapewe hiyo nafasi katika mambo ya contractors na vitu vingine. Lakini mimi nasema yoyote aliyeweza kujisajili ni sharti alipwe kulingana na vile karatasi yake ilivyo. Maana nikiwa pale naitwa Kiboi na imetokea kwa baba yangu anaitwa Kiboi Robei, ni sharti ilipwe, kwa maana ni mimi ndio niliopeana. Na mtu hiyo pesa ikiweko, mimi ndio niko na hiyo simu. So hakuna mtu atakaye kula hizo pesa. So nafikiri ni kusema labda kuna upungufu wa fedha mahali na imeshindwa kutangaza. Unajua nyumba ya mtu huwezi kusema leo njaa imezidi. So wacha vitengo vinavyohusika tuone kwa muda unaokuja, tuone labda hii stalemate imesimama, labda imekunja kila kitu, na kwa muda ambaye tutaweza kupata. Lakini tungetaka kuona vijana wote walioweza kuajiriwa katika vijana kazi ya mitaani walipwe fedha zao, tusije tukawahujumu tena, maana ni sisi tuliopewa wajibu wa kuweza kutetea kwa niaba ya wafanyikazi hao. Asante.
Asante Bwana Kefa, tumalize labda neno lako la mwisho tukimaliza kipindi.
Neno langu la mwisho mimi ni kutoa wito kwa sababu tumeona visa vya COVID-19 vimepanda sana. Tunapoongea hii leo tuko zaidi ya watu 23,000 wale wameambukizwa na COVID-19. Na ukiona rate ya wale ambao wanapona ni kama zaidi ya kama ya watu 8,000, hata sio nusu ya wale 23. Ina maana kwamba kwa kweli tuko mahali nchi imefika, na tulikuwa tunatarajia kwamba rais aongee kama ilivyo desturi yake leo, lakini kama huenda kuna program tofauti, huenda ataongea wakati mwingine. Mimi naona kwamba penye tumefika, wananchi wenyewe wajilinde, wajichunge, kwa sababu COVID-19 ni ugonjwa ambao tumeona jamii moja kule Migori imeambukizwa zaidi ya watu 30 na jamii moja, na imeathiri sana. Kwa hivyo kama Wakenya watajilinda, then penye tunaelekea si mahali pazuri. Hata leo tunapoongea virusi vimeendelea kuhangaisha nchi hii na hasa uchumi wa taifa. Naambia Wakenya popote wanapotazama wajilinde kwa sababu ya COVID-19 ni janga la kimataifa. Asante.
Bwana Kiboi, neno la mwisho tukamilishe.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wa ITV. Nataka kuambia kwamba hii ugonjwa wa COVID-19 ni is a real.
So tuweze kuona ya kwamba jinsi inavyoweza kusambaa, tuweze kujilinda wenyewe. Na kwa wajibu wa serikali zetu ambaye tumekuja mpaka wakati wa kukatuliwa, wacha vifaa vinavyostahilika iweze kuwafikia wananchi. Maana kama tuko na tuliowapigia kura, ili nao waweze kulilia raia ambayo waliowaweza kuweka katika viti kwa kuwapelekea barakoa, kupelekea sanitizers na hata maji ya kunawa mikono, kwa sababu mitungi kuna miji ambaye kweli haina. So inategemea sisi tukiwa serikali tuweze kusaidia watu. So wote waliochaguliwa kwa viti mbalimbali katika kaunti hii wawe tayari kuwalinda watu wao, lakini wasiweze kujificha kwa assembly kwa jina ya kusema hakuna pesa. Mabarabara zao zinastahilika zitengenezwe ni kwa ajili ya raia hawa. Hawa kuingia katika hii assembly ni kwa ajili ya raia hawa. Maji iweze kufikia watu, barakoa na hata sanitizers, hata angalau kila chumba waweze kupata, waone ya kwamba tunawaokoa walio wazee, tunawaokoa walio vijana, ili kesho mkiamuka mtapata kura nyingine. Lakini leo mkiwacha watu wenu wafe, nani atawasikia? So tunaomba serikali hii iweze kulinda watu wao na waweze kujua ya kwamba ni hawa walio waajiri, na kesho watarudi mahala pale kwa kuomba kura ingine. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Nimekuwa naye Bwana Kefa Were ambaye ni mtetezi wa haki za wanyonge na mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaskazini mwa bonde la Ufa. Na pia nimekuwa na Bwana Kiboi ambaye bila shaka ni mwenyekiti wa wafanyakazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Tumekuwa tukichanganua mengi na mpenzi mtazamaji umeweza kusikia kuhusiana na kaunti yetu ya Trans Nzoia, kuhusiana na masuala ya kitaifa. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, mimi sina budi kutamatisha kipindi cha Mtazamo wa Kaunti. Nimekuwa msimulizi wako George Etyang. Bila shaka juma lijalo mimi sitakuwa nazungumza mengi, ila tutakuwa tunaangazia maswali ya kwako mpenzi mtazamaji. Sitakuwa na swali lolote, bali maswali yatakuwa yanatoka kwako. Kwa hivyo bila shaka zidi kusema nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Imani Television, na bila shaka kila kitu kitakuwa safi tena zaidi. Hakikisha kwamba unajisanitize, unazingatia masharti ya Wizara ya Afya, na kwa pamoja tutaangamiza virusi vya korona. Kwaheri kwa sasa.